Wakikosea katika maadili kuadhibiwa, hatuna shida, hatuna shida. Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba, nitaje, sio na mumunya maneno hapa baadaye msipate maudhui makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii, anapigwa fine 500,000. Anapigwa fine 500,000. 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu anapigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maana sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana. Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini nataka niendelee kujitafakari. Hatukatai hawa waliosimamishwa au waliofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo walivyo complain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja baadhi. Hatuna shida na lile neno tulilizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi muona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka.